Pia mle ndani wameniambia hapa kuna kero ya mageti. Nilishawahi kutupa geti hapo. Si mnajua washikaji zangu? Tulitupa geti kwa sababu tuliona tunateseka sana. Na mimi nimezaliwa hapa, si ndio ndugu zangu? Sasa nitakaporudi temu ijayo, na tayari njia nimeshaonyeshwa, nimeshasafisha njia. Kulikuwa na tusheria tu hapo halmashauri mwanzoni nilikuwa hata mimi sijui. Sasa tumejikuta sasa tusheria tumepita, ndio maana tunawasumbua. Niseme ama nisiseme? Tunaenda kuibadilisha halmashauri, tunaenda kutoa sheria zote za kuhakikisha tunaweka sheria nzuri ili wilaya yetu na Rugunga yetu tuweze kuishi vizuri. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo msiniangushe. Zimebaki siku 6 tu. Tutaingia kwenye mchakato mwezi mmoja. Tukimaliza kura za maoni, tuna kibali tena, mbunge mjanja kama mimi nina kibali cha kumwambia rais, kwa kuwa sheria zile zilizokuwa zinasumbua wananchi na tayari tumepatikana viongozi wa chama chako, tunaomba tuzibadilishe. Tutatoa gate, alafu na mambo mengine tutatoa, na maisha yafanyeje, yaendelee. Rugunga oye! Lakini kwa sasa nataka nitoe maelekezo, kwa vile mle ndani wameniambia kwa umakini mkubwa sana. Nimeambiwa mtu anatoa mazao shambani anakamatwa, analipishwa ushuru, anatoka shambani, si ndio? Marufuku. Nasema marufuku hiyo isitokee, na mtendaji kama yuko hapa uwe unanisikia. Sheria yetu inasema, sheria mama, ushuru hata kama ni mfanyabiashara machinga ni kuanzia tani 1. Sasa iringira hege kigonera limo magunera abiri hango mnuadimwa. Kwa hiyo mtizotunya toliye sasa hene mtizotunya igonera mpaka magonera 8 mpaka magonera 9 kobe tabure. Sisi tunaelewana sasa? Kwa hiyo itakapofika mwaka 2000, mwaka huu mwezi wa 10, ukifika uchaguzi mkuu, cha kwanza tukatiki kwa nani? Kwa Samia. Na wa pili tukapiki kwa nani? Kwa mbunge atakayekuwa amepatikana, kwa sababu bado tuko kwenye michakato, ila sina wasiwasi. Wa tatu tukatiki kwa nani? Kwa diwani. Tunaelewana sasa ndugu zangu? Siwezi kuwapangia. Niseme ama nisiseme? Kwa sijui nianze kupanga safu, hiyo sina. Hata jana nilisema. Yaani nyie chagueni mtu ambaye mnampenda. Sisi tunaelewana sasa? Mimi yeyote nitafanya naye kazi. Sinajiweza jamani. Mimi hakuna mtu wa kushindwa kufanya naye nini? Kazi. Sisi tunaelewana sasa ndugu zangu? Kwa hiyo nendeni mkachague kwa uhuru, mkijua kwamba tunachagua mtu mtetezi wetu upande wa kata. Na mkifika kwa mbunge na kwenyewe kachagueni kwa uhuru, lakini angalizo mtizotokwa hela ama hela mabigamu laka Yesu. Ivyo bingoro no mwina hero nene mtegemege kihange na kwande kwikoya na mawaziri kulomba hela kwenage na mgura. Hapo kumana na kuchakete na kujoka na nanke wanezeshani. Sisi ni ndugu, ni mamoja, lazima tuwe na ushirikiano kuhakikisha tunachagua viongozi wazuri. Tujitahidini kumpigania Mheshimiwa Rais pamoja na jeshi la polisi hapa nchini. Najua rais anapigwa vita sana na watu wasioelewa. Kwa hiyo tumuombeeni kwa Mungu asimame imara kuhakikisha kwamba nchi inaenda salama salimini ili tumalize uchaguzi salama. Tumetengeneza sheria za uchaguzi. Mwaka huu tunaenda kwa haki bini haki. Hakuna mtu atadhulumiwa kura zake. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, na wale wa vyama vingine mjitokeze tu, tushindane kwa hoja, tusije tukachukiana. Hata linapotokea tatizo kwa mtu wa chama kingine, lakini pia na ninyi wa vyama vingine, ikitokea tatizo amekufa mtu wa CCM, twendeni tukazikane, kwa sababu sisi ni ndugu. Upinzani mimi ndo naujua jimbo hili, hakuna mtu mwingine anaujua upinzani. Tunaishi mle bungeni na wapinzani, huwa tunazungumza kwa pamoja, na mkipendana mnaoana tu, wala hakuna tofauti. Oteo kutebage goyo wa CCM nuru wa Chadema, mapenzi ni yale yale. Kwa hiyo tupendaneni, tushirikianeni kuhakikisha kwamba tunalisongesha mbele.